Amba ni nyoko yako huyo akubalie kugombana na anu hadi majirani kwa ajili ya kukutetea iwe mwanaye. Leo utamdharau, leo humtoa simu umtoe ukituka na shida zako auze usukaya. Iwe mjini waja vyedi tena hea wapata bila shaka. Nyoko yako kaya teta wavigimbi kwa kubunduka unga wa bada. Mda mtu huwa jamboga hata haina munyu. Ni mara nyinga inyoko yako azalala na saili wane mulale mwikituka mwigute. Ni mara nyinga inine yako aingia mumadeni ili apate hea kukusomesha iwe. Si mama yako aliuza mazao yake ili wewe uje daa kupambania maisha na ukaweka ahadi ya kumkumbuka yeye kwanza. Ni mara nyinga inyoko yako azika shuka ambazo zizinywa ni wakati mia hata ya kuweka kukuulia shuka iwe za siku muili iwe upendeze sawe yao. Si ajabu ukao unachapwa na mama na bado ukamuita mama aje akutetee. Iwe watea nyoko yako kondiko akita kuondezea. Nyoko yako mwe kibarua hata kana usae. Siku ngima humu ya mazi ya kishima ya kuteka na ukata. Watea mara nyinga nyoko yako na kishwe wa mate kwa kuiyo iya shuke. Shuke iza chanika mpaka ushazamwa kuishona na uzi wa kigunia na singano ya mkono. Leo utamzala unyoko yako huona thamani yakwe. Azamu azala ulike ile upate heshima. Uzamuona mnao yemuona ni msumbufu hivi aha. Eti azeka vibaya. Siku akienda kwa Mola wake, walai utaona umuhimu wake. Ekeyo siku afe. Ekeyo siku afe na ndiho uone umuhimu wakwe. Na ndiho uamini kuti hekuna mweda wa kutoza nafasi ya mna kitu kahaho. Iwe enda kumzala unyoko yako. Kuna wewe atamani kuitanga mnamia, iyo kauli hewana katuhu. Mheshimu nyoko yako ake hai. Ukipata muda wa kumtoea mtoe. Sio mtoe nyoko yako iwe kwa mwezi kamwe tena kwa kutabahatisha kwa sababu ni msumbufu. Oh, nkitu azimu na uko kae shida za kae hezishia. Utoviwa ni hao wewe uko nyika. Usioviwa wanu, jali familia yako. Jali waja ambao watakukuza maisha magumu. Iwe kupata kidogo usiwazala ambao na ukihumwa nao mwezi wa.